Watakuwa wananifahamu, lakini kuna wengine watakuwa labda hawanifahamu. Jina langu naitwa Leornad Nchunga,
Lloyd Nchunga.
ni mwenyekiti wa kamati ya leseni za vilabu au kwa Kiingereza tunasema Club Licensing Committee. Hii kamati ni kamati ngeni kidogo na wengi watakuwa labda hawafahamu, lakini ni kamati ambayo imekuja katika utekelezaji wa maazimio ya FIFA na CAF, lakini hasa tukizingatia pia azimio kuu la Bagamoyo. Azimio la Bagamoyo lilipitishwa ili kutekeleza mpango wa FIFA kwa ajili ya kuendeleza soka katika nchi zetu hizi. Sasa kwa nini tunazungumzia club licensing? FIFA katika kuendeleza soka la dunia iliona kwamba kila klabu inayocheza mpira ni lazima ikidhi vigezo vya kutosha, na lazima katika kukidhi vigezo vya kutosha ni ipewe leseni. Hii leseni itazingatia mambo makubwa mengi, lakini kuna vigezo vikubwa ambavyo viko kwenye FIFA ambavyo ni vya viwango vya juu, lakini kwa nchi zetu hizi tuliruhusiwa kupewa vigezo vya chini. Tunaenda kwa awamu. Sasa niseme wazi, kiwanja cha Majimaji hakifai, kiwanja cha Morogoro hakifai, na ndio maana tumeshawaambia Mtibwa Sugar kwamba hawawezi kucheza mashindano ya kimataifa kwa uwanja wa Morogoro, ni lazima watafute kiwanja kingine. Kwa hiyo tumekuwa tukikagua hivi viwanja, tumeanzia JKT Ruvu, tumeenda Morogoro, tumeenda Manungu Mtibwa, tumeenda Mkwakwani, tumeenda Lipuli, uwanja wao ule unaitwa Nelson Mandela Samora sijui, yeah. Na labda nichukue nafasi hii kuwasifu sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Wamefanya kazi kubwa sana, kile ni kiwanja cha mfano kubwa sana na wamemiti standard nyingi. Na labda ningewashauri hata nani hawa Mtibwa Sugar, kama wataona kwamba Dar es Salaam ni mbali, waombe kuchezea Morogoro na Amini Iringa. Kile kiwanja kina standard za kutosha, na wengine hasa viwanja vinavyomilikiwa na Chama cha Mapinduzi tumekuwa tukiwashauri waende wakajifunze walichokifanya wenzao wa Iringa. Tumeenda Njombe. Njombe walikuwa nyuma kidogo, lakini walijitahidi. Nadhani walikatishwa tamaa baada ya kuwa matokeo ya timu yao kuwa yanaenda chini, kwa hiyo uwanja wakauneglect, lakini walikuwa wamejitahidi. Majimaji kama nilivyowaambia, tulienda hapafai. Kuna viwanja kama vitatu ndio hatujaenda: Mbeya, Kagera na Mtwara. CCM Kirumba tulituma wawakilishi, haina, sio mbaya sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema, hivi viwanja standardi zake ni kwanza pitch, lakini pia ukiachana na pitch kuna Mambo ya kiusalama, hivi viwanja vinatakiwa viwe.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.